Milele amina. Habari ya uzima?
Nzuri.
Mimi hapa nimefurahi kuwaona. Mimi hapa kwa majina naitwa Mafinga Catholic TV. Kwa Mafinga kwa Mafinga jamani. Kwa majina naitwa
Mafinga Catholic TV, sauti ya Injili live.
Mimi naitwa Mafinga Catholic TV. Sasa jamani, mimi kwanza nimefurahi kupokea ugeni wenu. Tumefurahi sisi kama wanaparokia Mafinga kuwapokeeni. Habari za Lumwago? Kabisa eh? Misa ilikuwaje? Ilikuwa nzuri? Nani anahakika kwamba ilikuwa nzuri? Hamjui? Nyinyi kwani mlikuwa hamjijui wakati mnaimba pale? Ulikuwa unajua? Wewe unaitwa nani?
Anastasia Mduda.
Anastasia Mduda.
Ndio.
Wale nataka Anastasia Mduda kwa kuwa amesema Jumapili nani misa ilikuwa nzuri. Nataka niambie njia ya Injili ya leo imetoka wapi? Injili ya leo imetoka wapi jamani? Ah, we acha mambo yako. Nimemuuliza Anastasia Mduda eh?
Mathayo.
Ila watu. Wewe si ndio umesema? Somo la pili imetoka wapi?
Somo la pili hata sikumbuki.
Somo la pili hakumbuki. Nani sasa mara uko unamwingia mwenzio. Ehe. Baba unaitwa nani?
Festo Nyoni.
Festo Nyoni. Wewe somo la pili la leo limetoka wapi?
Ngoja kwa nifikiri kwanza.
Anaendelea kufikiria. Huyu alikuwepo sauti kabisa pale mwanzoni. Wanasemaga the leading nini? Mwalimu? Alikuwa wa kwanza pale kwenye bench pale. Sogea, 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 sogea. Ehe, unaitwa nani?
Agape Kibiki.
Agape Kibiki. Oha. Somo la pili leo limetoka wapi? Ongea nguvu akusikie. Alafu mnajua kwamba jamani, mnajua kwamba hii hapa iko nini? Jamani wanawasikia. Sasa nyinyi mmesali misa nzima na masomo mkasali wewe mkajiachia, alafu masomo hamkumbuki. Ha. Jamani, ndugu mtazamaji, hawakumbuki masomo yalitoka wapi. Sasa mnaangalia chini. Ah, chagua wakubwa wakubwa. Mama wewe hapo. Unaitwa nani wewe?
Felista.
Felista. Felista nani?
Felista Tadei Kalenga.
Aha. Somo la pili limetoka wapi? Sasa jamani, tumsifu Yesu Kristo. Mimi nilikuwa nataka nitoe somo moja kwamba kwenye utume wetu wa uimbaji, sawa, tukiwa tunaimba, pamoja na kwamba tunaimba tunacheza step vizuri kabisa, tusisahau kusali. Sawa jamani? Watu wengi tunakuja kuimba, ni kweli. Mcheza kinanda wetu, mpuliza kinanda wetu njoo hapa. Sogea, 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 sogea. Sogea. Wewe mpuliza kinanda unaitwa nani?
Naitwa Samson Daniel.
Jitambulishe kwa watu vizuri.
Kwa majina naitwa Samson Daniel, mwalimu kiongozi wa kwaya Dominic Savio Lumwago.
Huyu ni mwalimu kiongozi. Wewe somo la pili limetoka wapi?
Kitabu cha waraka wa Warumi.
Mpigeni makofi jamani. Mimi na wasiwasi wewe utakuwa umeangalia wewe, umejilizia. Somo la kwanza limetoka wapi?
Kitabu cha Wafalme wa kwanza.
Jamani, hem tumpashe kwanza kabla ya kumpigia makofi. Pasha, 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 pasha. Tunamchomea mangapi? Tumchomee.
Bwana na siku zako ziongezeke na mbinguni ufike.
Yaani hizi baraka kwa kweli utembee nazo yani.
Amina.
Kwa sababu unajua kuna tabia wapuliza vinanda wengi wakiingia pale hivi wanapewaga tuhuma gani zile, ukiachana na kwamba wanapuliza tu pale, kingine
Hatoi sadaka.
Ehe, hawatoi sadaka.
Muda wa mahubiri tuko busy na kinanda.
Kuset vile settings eh?
Ndio. Ndio.
Ila mimi mwalimu huyu kwa kweli amenikosha. Kwa sababu gani?
Yaani mbali na kwamba alikuwa anapiga kinanda na seti vitu vyake pale, ila amekumbuka kwamba kuna nini? Masomo, si ndio eh? Kwa naomba wakati mwingine na hata kwa watu ambao wanatufuatilia hapa, kama nyinyi ni wanakwaya, hakikisha wakati mnaimba mnafanya nini? Mnasali. Zingatieni nini? Masomo. Sawa jamani? Nyinyi kama wanakwaya jamani, mnadhani kuna wimbo ambao mnaweza mkauimba mkaburudisha watu ambao wanawatazama? Mwalimu, wimbo gani mzuri ambao wakiuimba wanaweza wakawaburudisha watu? Aha. Mnaweza mkapendekeza hata nyinyi, sio lazima mwalimu. Nyewe wimbo gani mnaupenda? Ehe. Karibu. Haya, tukondaktie jamani hapa, tuambie ni wimbo gani. Mtuimbie jamani eh?
Taimba wimbo wa Nguzo Tatu.
Ah, tusikilizane, tusikilizane.
Utunzi wake Emily Shayo.
Nani?
Utunzi wa Emily Shayo, wimbo Nguzo Tatu.
Wimbo ni Nguzo Tatu, utunzi wake Emil Shayo. Jamani, tuwasikilize. Mwalimu, karibu sana.
La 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 la.
Mungu ibariki taasisi iwe shule ya upendo tokea zamani, shule ya utii ya msamaha, shule ya ibada, shule ya huruma ili izae matunda mema. Sasa kwa nini thamani yake yapotea?
La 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 la.
Maneno haya yawafikie baba, mama na watoto.
Twende kidogo na sana. Eh. Twende.
Wasikie waelewe thamani ya kila mmoja katika kujenga familia. Neno asante, nisamehe na kupenda visikauke ndani ya nyumba.
Nyumba.
Tuimarishe thamani ya familia, kwani hatuna nyingine, tumepewa moja.
La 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 la.
Kina baba, ninyi ni viongozi wa familia, mnatoa dira na mwelekeo wa familia. Zikumbatieni familia zenu kwa dhati.
Kwa busara na upendo wa kibaba, ziongozeni katika njia iliyonyooka. Waonyeni kwa upendo, si kwa ukatili. Kemeni upuuzi wa uharibifu.
La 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 la.
Maneno haya yawafikie baba, mama,
Jiachie wewe.
Watoto.
Ihe.
Wasikie waelewe thamani ya kila mmoja katika kujenga familia. Neno asante, nisamehe na kupenda visikauke ndani ya nyumba.
Nyumba.
Tuimarishe thamani ya familia, kwani hatuna nyingine, tumepewa moja.
Haina mbadala, tumepewa moja tu.
Haina mbadala, tumepewa moja tu.
Damu yake ni moja, haigawanyiki.
Tunayo moja nguzo tatu.
Ipo kwenye
Wewe.
Upendo, msamaha na shukrani. Tunayo moja kwenye nguzo tatu. Upendo, msamaha na shukrani. Tunayo moja kwenye nguzo tatu. Upendo.
Upendo, msamaha na shukrani ni moja.
Msamaha Tunayo moja kwenye nguzo tatu. Upendo, msamaha
na shukrani.
Jamani, tumsifie Yesu Kristo. Aisee, ninawashukuruni sana kwa wimbo huo mzuri. Kwa kweli ugeni kuna ule usemi wanasema pele limemkuta nani? Uimbaji umewakuta wanakwaya. Jipigeni makofi. Lakini nimesikia kwamba nani pale Kinyana, pale Lumwago sasa hivi imekuwa ni nini? Ngoja wewe. Nasikia imekuwa parokia, si ndio? Unaitwa nani?
Agape.
Agape. Nasikia pa nani ya Lumwago sasa hivi imekuwa parokia. Ni kweli?
Tarajiwa, sio imekuwa tarajiwa.
Hakutangaza kwamba ni parokia rasmi?
Bado.
Kwa sasa hivi ni parokia?
Ni Kigango.
Ni Kigango.
Ndio.
Ile imetangazwa pia kwa parokia Okay.
tarajiwa. Yeah.
Ila hamna. Mimi nadhani hapana. Wewe mtoto unaitwa nani?
Naitwa Melania.
Nasikia eti Lumwago sasa hivi ni jimbo eti?
Hapana, sio jimbo.
Sio, ni kweli bwana.
Hapana.
Kweli?
Parokia tarajiwa.
Wewe si nasikia ni jimbo?
Hapana.
Sio jimbo. Ni nini?
Kigango.
Ni Kigango. Pamoja na nini? Pamoja na nini?
Parokia tarajiwa.
Parokia tarajiwa. Nasikia sasa hivi paroko amesema kuna account number ya kuchangia, si ndio? Ujenzi. Mnaifahamu? Sasa watu tutachangiaje sasa kama mfahamu? Tutajuaje sasa, yaani tutachangiaje kama watu watachangiaje kama kuna ujenzi unaendelea jamani? Nani anaifahamu account number? Ila amesema pia Oh, unaifahamu eh? Karibu. Aha, karibu karibu karibu. Njoo njoo njoo. Si, unaitwa nani?
Doris Mfusi.
Ni kiongozi yote hapa kwenye kwaya hii?
Ndio.
Au kwenye Ujenzi?
Ujenzi. Ndio.
Aha, basi jitambulishe mbele ya watu wakufahamu.
Kwa jina naitwa Doris Mfusi.
Ndio, ni nani kwenye hiyo kamati ya ujenzi?
Katibu wa kamati ya ujenzi.
Huyu ni katibu wa kamati ya ujenzi. Na kuna ujenzi unaendelea kwa ajili ya Kigango, si ndio? Au kwa ajili ya parokia tarajiwa?
Kwa ajili ya Kigango na parokia tarajiwa pia.
Haya. Hiyo account number ya kwa ajili ya kuchangia ni ipi? Tutajie sasa hapa watu wajue.
60 21 01 10 01 3.
Ndio. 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 Ndio.
Ni akaunti ya NMB inasomeka kwa Kigango cha Mtakatifu Dominic Savio Lumwago.
Irudie tena kwa usahihi.
60 21 01 10 01 3. Inasomeka kwa Kigango cha Mtakatifu Dominic Savio Lumwago.
Wewe ambaye unawiwa kuchangia ujenzi wa kigango cha Lumwago, si ndio Lumwago eh? Tumia account namba hiyo kwa ajili ya kufanya nini? Kudumbukiza hela yako kwa ajili ya ujenzi. Mwalimu, tumalizie kwa wimbo mwingine mzuri ambao watu wangeupenda lakini pia wangebarikiwa nao. Au mnapenda wimbo gani mwingine?
Kushukuru ni jambo jema.
Mimi ndo natoa step sasa hivi.
Ni kuomba tena.
Twende wewe.
Kushukuru iwe ni mwendelezo katika maisha yetu.
Kumbe nani?
Kushukuru ni jambo jema. Kushukuru ni kuomba tena. Kushukuru iwe ni mwendelezo katika maisha yetu. Mshukuru Mungu wako, mshukuru bila wakati, mshukuru Mungu wako, mshukuru bila kuchoka.
Sogea hivi.
Pamoja tuseme
Asante, asante,
Angalia mbele.
Asante Mungu wetu, Tuseme asante Mungu, asante, tuseme asante, tunashukuru.
Angalia mbele.
La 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 la.
Zote ulizo nazo Mungu ndiye amekupa, yule kamnyima, wewe amekupa. Kwa nini usimshukuru Mungu wako?
Nini usimshukuru Mungu wako?
Mshukuru Mungu wako, mshukuru kila wakati, mshukuru Mungu wako, mshukuru bila kuchoka.
Kwa pamoja tuseme
asante
Mungu, asante, tuseme
asante
Mungu wetu. Kwa pamoja tuseme
asante
Mungu, asante, tuseme
asante, tunashukuru.
Kwa upendeleo zaidi naomba tuwatambue viongozi wetu, si ndio? Viongozi karibuni hapa. Viongozi karibuni. Unajua huyu anafanania mwenyekiti au sio mwenyekiti huyu? Anafanania kabisa kwa mwenyekiti. Mwenyekiti msaidizi. Nani mwenyekiti? Ndio wewe. Sasa unaona. Hai. Jamani, jitambulishe watu waweze kufahamu, itambulishe kwaya yako watu waifahamu. Na kama una lolote la kuambia, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Carlos Vitus, ni mwenyekiti kwaya Mtakatifu Dominic Savio kutoka parokia tarajiwa ya Lumwago. Tunawapenda sana waamini wa Katoliki wote, na kwa yeyote ambaye anawiwa kumsifu Mungu kwa njia ya kuimba asione kama amechelewa. Basi karibu sana kwaya yoyote, jiunge na karibuni sana Lumwago. Asante sana.
Okay. Mwenyekiti msaidizi ni nani?
Mwalimu.
Oh, mwalimu kiongozi. Wewe una neno gani la kusema mwalimu kiongozi pamoja na mwenyekiti msaidizi?
Kwa kweli mimi nawapenda wanakwaya wote. Nawapenda watu wote wanaotamani kuimba na waomba wajiunge na kwaya popote walipo.
Okay.
Ila kama ni mwenyeji wa Mafinga, karibu sana kwenye kwaya yetu Dominic Savio Lumwago.
Okay. Unaitwa nani wewe? Na ni nani? Una nafasi gani?
Naitwa Amanda Martin.
Ndio.
Ni katibu msaidizi kwaya Mtakatifu Dominic Savio.
Okay. Una neno gani la kuambia?
Mimi nawashukuru na ninawapenda wanakwaya wote. Asante.
Unaitwa nani na una nafasi gani kwenye kwaya hii?
Naitwa Vigenia Nganunga, ni mhasibu wa kwaya ya Mtakatifu Dominic Savio Lumwago. Nawapenda sana.
Na nimeambiwa alininong'oneza akaniambia kuna soda zenu baada ya hapa na vitu fulani hivi vya nguvu. Unaitwa nani?
Naitwa Dolisi Mfuse, katibu wa kwaya Mtakatifu Dominic Savio.
Lakini pia kwa nyongeza ya kamati ya ujenzi,
katibu kamati ya ujenzi kigango cha Mtakatifu Dominic Savio Lumwago.
Okay. Ndugu mtazamaji na mpenzi mfuatiliaji wetu, hii ni kwaya kutoka kigango cha Lumwago. Wamekuja hapa kwa ajili ya kututembelea parokiani Mafinga, na kwa hakika wamefanya kazi nzuri sana ya uinjilishaji. Kama ukitaka kurejelea misa takatifu, katafute adhimisho la misa takatifu Dominika ya 19 mwaka A wa kanisa kutoka kanisa kuu Mafinga. Na mimi hapa naitwa Dennis Kulwa, mpaka wakati mwingine.